ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Bismillahirrahmanirrahim. Mambo matano ndugu Muislamu unapaswa kuyazingatia na kuyajua kuhusiana na siku hii kubwa ambayo ni siku ya Eid al-Fitr. Ndugu Muislamu, jambo la mwanzo, lengo na makusudio ya siku hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia Waislamu Idi mbili, Idi ya Adha na Idi ya Fitri, ili kuweza kumshukuru kwa neema aliyotujalia na kutufikisha katika ibada, kutekeleza misingi mikubwa ya ibada. Kwa hivyo lengo ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufurahia siku hii na kujumuika Waislamu kwa kudhihirisha shaair na alama za dini ya Uislamu. Jambo la pili linakupasa wewe Muislamu kujua ni mambo ambayo yanafungamana na kumwadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Mamufassirun wanasema, baadhi ya mufassirun wanasema kwamba hii aya imeshuka kwa sababu ya takbir ambazo ni njia kubwa ya kumwadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii tukufu ya siku ya Eid. Nayo katika Eid al-Fitri inaanza katika kuchomoza, yani katika kuzama kwa jua ya kuamkia siku ya tarehe 1 ya Eid ya Fitri. Ndugu Muislamu, inapendekezwa mtu kufanya jahr, kuidhihirisha hii takbir, na kuna njia nyingi za kutoa takbir. Zimepokewa njia mbili kutoka kwa masahaba. Ya kwanza ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Kisha njia ya pili ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah walillahi alhamd. Allahu Akbar walillahi alhamd. Ndugu Muislamu, hizi ni takbir. Jambo la tatu ambalo unapaswa kujua yanafungamana na siku hii ni adabu na maandalizi ya siku tukufu kama hii. Siku ya furaha, lazima ujiandae kisawasawa. Mwanzo asubuhi yake, ndugu Muislamu, mtu uoga na kujipamba na kujitakasa na kuvaa manguo mazuri, kwani hii ndio ilikuwa mwenendo wa wema waliotangulia akiwemo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha pia inapendekezwa siku ya Eid al-Fitr ya kwamba wewe Muislamu usiende kuswali kabla hujakula, na inapendekezwa ule tende tatu ama ziada, yani katika adadi ya witri. Ndugu Muislamu, na kuna baadhi ya ahkama ambazo kulingana na hali ambayo ni ya dhurufu na adabu haziwezi kuwa na nini, zitakuwa niweze kutekeleza, kama kutembea kwenda msikitini na kadha, kwa sababu ya social distancing. Jambo la nne, ndugu Muislamu, linafungamana na siku tukufu, siku ya Eid al-Fitri, ni jambo la swala. Qad aflaha man tazakka wa dhakara asma rabbih fasalla. Mufassirun ikiwemo Ata na Ibn Abbas wanasema ni hii ni ya kwamba amefaulu yule ambaye atatoa zaka, ambaye atatakasa nafsi yake kwa kutoa zaka, kisha akamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuswali swala ya Eid. Swala ya Eid ni swala tukufu na hali ni ngumu. Yani kila mwaka watu tulikuwa ujua ya kwamba watu huenda kuswali msikitini, lakini watu huenda kuswali uwanjani. Vipi hali ya corona ya kwamba watu wamezuiwa manyumbani, wataswali namna gani? Ndugu Muislamu, asli ya sunna hii ambayo imetiliwa mkazo swala ya Eid ni ya kwamba ni kuswaliwa kiwanjani. Ikipatikana na udhur huswaliwa msikitini, na ikipatikana na udhur kwenye kauli ya sahihi ni ya kwamba ni huswaliwa nyumbani, nayo huswaliwa kama inavyoswaliwa msikitini ama uwanjani, ila ya kwamba hakutakuwa na khutba. Na hii imepokewa kwa masahaba kama Anas bin Malik na Ibn Mas'ud katika fatawa zake, na maulama wengi, jumhuri ya maulama wanasema hii ndio kauli ya kisawasawa. Kwa hivyo wewe ndugu Muislamu, unapokuwa hapo nyumbani ambayo utazuiwa na corona na hii pandemic kutoenda kuswali Eid Fitr, yani kwenye uwanja, swali nyumbani, swali na familia yako, na hivi ndio utaswali raka mbili kwenye swala yake. Kisha raka mbili ambazo hizo utaziswali, raka ya kwanza utatoa takbiratul ihram, kisha utoe takbira saba baada ya takbiratul ihram. Kisha raka ya pili utatoa takbira tano baada ya takbira ya kunyanyuka. Kisha hautatoa iqama wala adhana wala chochote cha kujulisha ya kwamba swala imeanza. La mwisho ambalo linafungamana na hii swala, ndugu Muislamu, ni sunna. Je, kuna kablia ama baadia? Ya kwamba hakuna sunna kablia na baadia kwenye hii swala, ila yule ambaye aliswali nyumbani ama msikitini ama aliswali uwanjani, akirudi nyumbani ataswali rak'atain. Pia wewe ni Muislamu, hii yashmaluk, inakukusanya, kwani wewe ni kadhaa. Kwa hivyo utafanya kama walivyofanya ambao wataswali kwenye uwanja.
Jambo la tano na la mwisho, ndugu Muislamu, linalofungamana na hii saum na hii siku kubwa ambayo ni siku ya Eid al-Fitr ni jambo la zaka. Zaka ni jambo kubwa. Allah alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Ibn Umar, farradha Rasul sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr. Kwa sababu gani? Ta'matan, yani tu'matan lilmasakin, kuwalisha masakini. Leo ni siku ya furaha, masakini pia wanafaa kulishwa. Wa tuhratan lisaim, na ni kuenje kumtakasa aliyefunga, kwani aliyekuna aliyefunga isipokuwa ameteleza kwa maneno ama kwa vitendo, na hii huwa ni takaso kubwa kwa ndugu Muislamu. Kiwango chake ni saa, ni kibaba ambayo ni mikono minne ya amdad, yani kidogo mikono minne ambayo maulama wameipima kwenye kilo, wanasema inatoka kutoka kilo 2 kama alivyosema Ibn Uthaymeen mpaka kilo 3, ambayo ndio kauli ya Lajna Daima na Ibn Baz, na hii ndio kauli ambayo iko na ihtiyat. Muislamu atoe kilo 3 atapotaka kutoa chakula, na Muislamu atoe chakula wala asitoe pesa, kwani katika hali ya balaa, hali ya hii ambayo tuko nayo, chakula ina thamani zaidi kushinda pesa. Mtu hakuna pesa mfukoni lakini hana uwezo wa kutoa. Wakati wa kutoa zakatul fitr ni kutoka siku 2 kabla siku ya Idi, na inaisha wakati imamu ama wakati wa swala, na inapendekezwa siku hiyo ya kwamba mtu acheleweshe swala ili kuweza kufikisha chakula hii kwa masakini. Bila kusahau ndugu Muislamu, tupongezane siku hiyo kubwa na kwa message na katika hali katika siku ya Eid al-Fitr, kwani ndio wema walipokifanya. Kisha na pia tuchukue tahadhari ambazo tumewekewa na serikali kuhusiana na hii balaa. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.